Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Tupo katika karama kuu, yaani upendo. Na katika karama hii tunaangalia tabia za upendo. Na kitabu kinachotuongoza ni Wakorinto wa kwanza sura ya 13 yote. Pata muda soma yote. Lakini mimi nisome mstari wa 4. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni. Amen. Sasa kama nilivyokuambia katika kipindi kilichopita kwamba nilikutajia zile tabia za upendo ziko 15 na nikakuahidi kwamba tutaanza kuipitia moja moja, na leo tuanze na hii ya kwanza, upendo huvumilia. Huvumilia. Tabia ya upendo ni uvumilivu. Kuvumilia maana yake nini? Kuvumilia maana yake ni mtu ambaye anapitia katika magumu, lakini anaona kama hapitii. Mtu mwenye tabia ya upendo, mwenye tabia ya uvumilivu. Uvumilivu ni mtu anayetukanwa lakini anajifanya kama hajatukanwa. Ni mtu anayeumia lakini anajifanya haumii. Huyo ndiyo mvumilivu. Ni mtu anasemwa vibaya lakini haonyeshi kama amesemwa vibaya, wala hakasiriki wala kununia mtu. Mvumilivu ni mtu wa aina yake kabisa. Huyu mvumilivu ni mtu ambaye anapitia katika changamoto, lakini zile changamoto kwake zinaonekana kama fursa. Huwezi kumuona akiwa na pesa, hajionyeshi kama mwenye pesa. Akiwa hana pesa pia huwezi kumjua kwamba hana pesa. Kwa nini? Mtu huyu hana cha kujionyesha, ni mvumilivu sana, anavumilia. Wavumilivu wengi wamevuka katika maisha na kufikia mafanikio. Ukitaka kufanikiwa, ukitaka ufanikiwe katika maisha yako, uwe mvumilivu. Watu wengi kwa kukosa uvumilivu wamejikuta wameingia katika matatizo makubwa. Mfano mzuri ni vijana wa siku hizi ambao wamekosa uvumilivu, na kwa kukosa kwao uvumilivu wametumbukia katika matata na matatizo makubwa sana. Wengi wamejiingiza katika mambo ambayo hayana maadili ya Kitanzania, wamejiingiza katika mambo ambayo hayana maadili ya Kiafrika kwa sababu tu ya kukosa uvumilivu. Kukosa uvumilivu ni jambo baya sana, lakini mvumilivu yeye siku zote mwisho wa uvumilivu wake anafurahi kwa sababu anafanikiwa. Wako wasichana ambao kwa kukosa uvumilivu wamejikuta wana mimba ambayo hajui ataitunzaje, na yule aliyedhani atamsaidia kutunza anamkana au anamkimbia kwa kukosa uvumilivu. Na vijana wengi wa kiume pia kwa kukosa uvumilivu wamejiingiza wengine katika tabia mbaya, wamejikuta katika vibaka wa kuibia watu, kunyang'anya watu vitu vyao na kusababisha kupigwa na wengine kuuawa na wengine kuishia jela. Lakini uvumilivu, mtu mwenye uvumilivu haya hayawezi kumkuta kwa sababu ya namna anavyoishi. Mtu mvumilivu huyo mtu ni sio wa kawaida, sio wa kawaida. Watu wengine wanaweza kumdharau, wengine wanaweza kumsema, lakini yeye ananyamaza kimya. Huyu mtu mvumilivu ni mtu anayemtegemea Mungu, anavumilia huku akimwomba Mungu amsaidie, na mwisho wa siku mtu huyu Mungu anamsikia na anamvusha ng'ambo ya pili ya furaha. Wosia na ushauri wangu kwa vijana na watu wote ambao hawana uvumilivu, hebu iweni na uvumilivu, ili mradi una malengo yako, ili mradi una kitu umetamani ukifikie, hebu vumilia kabla hujakipata. Vumilia, iko siku Mungu atakupa. Fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa moyo, Usitamani mambo ambayo hayako kwenye uwezo wako. Vumilia, iko siku moja na wewe utayapata. Fanya kazi kwa moyo, fanya kazi kwa bidii, iko siku utapata. Usitamani. Na wengi kwa kutamani wameingia katika matatizo makubwa, lakini waombe vijana mlio wengi, msitamani ili msije mkaingia kwenye matatizo. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Kutane tena kwenye kipindi kingine, tuendelee kujifunza tabia za upendo. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.